Pekee nitoe shukrani za dhati kwa maana ya makanisa haya yamekuwa mstari wa mbele kuliombea taifa, kuombea viongozi wa nchi hii. Niseme ninawashukuru sana, tunaomba sana tuendelee kuliombea taifa, tuendelee kuombea wilaya hii na mkoa wetu, lakini tuombee Watanzania wote. Tunaomba sana muendelee kuhubiri amani na usalama katika makanisa yetu. Lakini suala lingine ambalo niombe sana mnisaidie, kuna baadhi ya madhehebu ya dini, makanisa au misikiti, kwamba wagonjwa wanakuja tunawaombea, si ndio? Na sisi tuna imani, hata mimi naendaga kuombea. Nina shida, namtafuta kiongozi wangu ananiombea. Lakini sasa ifike mahali kwamba anakujia mgonjwa, unamwona kabisa huyu ni mgonjwa ambaye anahitaji tiba ya hospitalini, hatukatai muombee, ili sasa zile dawa anazopewa zikafanya nini? Zikafanye kumponya. Lakini sasa usimkataze yule mgonjwa kwenda hospitali kupata tiba kwamba wewe utamuombea. Tuwaombe sana. Sheria ya nchi yetu ndio maana tumeweka mahospitalini na zahanati na vituo vya afya sehemu nyingi sana, ili Watanzania wapate huduma za matibabu ya afya. Na ndio maana umeona serikali imekuja na mpango wa bima ya afya kwa wote. Tunahitaji watu wapate matibabu na wapone. Sasa ninyi kweli viongozi wetu wa dini mnatuombea na tuna imani kwamba mkituombea sisi tunapata nini? Lakini tuwaombee wale watu na tuwashauri waende kupata matibabu baada ya maombezi. Tusikae na wagonjwa makanisani au misikitini. Tusiwe makanisa au misikitini ni sehemu ya kulaza wagonjwa, hapana. Sehemu ya kulaza wagonjwa ni hospitali. Alisema hili kwa sababu kuna matukio yametokea, watu badala ya kukimbilia hospitalini, mtu anaumwa. Kwa mfano, kuna kanisa moja, mama mjamzito amefikia uchungu, anatakiwa kwenda kujifungua, badala ya kukimbilia hospitalini akajifungua, amekimbilia kanisani. Na mchungaji na yeye alipompokea, badala ya kumshauri kwamba nimekuombea na kukubariki, nenda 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 hospitali, amekaa na yule mama mjamzito, alijifungulia kanisani, alipoteza damu nyingi na hatimaye akafariki. Sasa muone jinsi ni hatari kiasi gani kukaa na wagonjwa. Baada ya kusema hayo, nimepokea risala. Kwanza, jambo la kwanza ilikuwa ni kutambulisha chombo. Niseme chombo tumekitambua, karibuni sana na asanteni sana, na naamini chombo hicho kilikuwepo kinaendelea na kazi zake na tutawapa ushirikiano wa kutosha.